The Playlist. The Playlist na Diamond Platnumz inaendelea part 2. Subscribe kwenye channel hii LilOmmyTV.
Nataka nisikie uniambie kama ni kweli. Niliwahi kusikia ni kwamba Aliko Dangote, moja kati ya tajiri mkubwa sana kutoka pande za Nigeria, kuna time aliwahi kuja hapa Bongo, na alivyokuja hapa Bongo, kwa sababu unatumia jina la Dangote kama balozi, nasikia alikuita kwenye moja ya hoteli kubwa hapa jijini Dar es Salaam, siwezi kuitaja, alafu mkaongea nini, akakusifia the way ambavyo wewe unalipaisha jina la Dangote, akaja na ile project ya Dangote Cement and stuff like that.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kweli jamaa alikuvutia waya mkakutana akakujaza hizo au ni aje?
Well, nafikiri tulipigiwa simu na kuna baadhi, najua hivi vitu mtu lazima utapiga simu ili ukasema. Yeah, nikaambiwa kwamba angependa tukutane tuonane kuzungumza. Nafikiri of course angekuwa masuala kwenye biashara. Well, lakini sasa bahati mbaya ratiba yetu pia ikawa ngumu, sasa tukuweza kukutana, lakini nafikiri siku moja tutakutana. So hatukuwahi kukutana. Na sometimes mimi napenda kuwa proud na vitu vyetu vya Kiafrika kwa sababu ndio tunavitengeneza mazingira kukua zaidi, kwa sababu Aliko Dangote ndio mpaka sasa hivi ameshikilia rekodi ya kwa Mwafrika mwenye mkwanja mrefu Afrika.
Mwenye mkwanja mrefu.
So kwa nini jiite Chibu Zedoni au Chibu Brigeti au Chibu Mark Zuckerberg, sijui kama zile Chibu Dangote. So kama na Mwafrika ambaye anaweza kutumia tu mfano wake mzuri, lakini pia ikamfanya naye akaona, ikamuinspire kila mtu akaona kama na mimi labda nikifight msanii mwingine atajiita hapa na mtu anajiita hapa, labda mtu ajiite kama Lukamba Mendes, unajua kuna mtu yani vitu kama hivyo inaongeza chachu kwa pambanaji.
Wakati kuna Mwafrika ambaye yupo. Hatari sana. Okay. Katika ile 40 ya Nilan niliona pale Q Chillah alikuwepo.
Yeah. Yeah.
Mwishoni pale mlifanya performance nzuri sana.
Sana.
Q Chillah ali vibe na wewe vizuri sana wakati mna perform pale, na kuna maneno aliyaongea alikusifia sana, na kuna vitu ambavyo uliviongea pale vilikuwa vinaishia pale pale, sawa.
Sana. Yeah.
Pale pale ika-click kichwani kwamba probably kuna plans za Q Chillah kuja kufanya naye kazi kama WCB or anything of that sort, lakini imekuwa kama kimya hivi. Issues zikoje wewe na Q Chillah, WCB, plan zikoje and stuff?
Q Chillah ni mmoja wa wasanii ambao mimi nawapenda sana. Nimekuwa nikiwafuatilia tangia kitambo. Hata sometimes kwa nyimbo zangu sometimes unaweza kukuta kuna kitu kifani unaona nimefanya kama chokifanya kwa sababu ni mtu ambaye namkubali.
Yeah.
Na nafikiri tu labda ni wakati tu Mwenyezi Mungu hajauandika bado, lakini ukifikia basi tutafanya mambo mengi mazuri. Lakini mtu ambaye naheshimiana naye, mtu ambaye mimi napenda kazi zake na yeye ni mtu ambaye ananipenda pia. Na nafurahi kwa sababu sio kila mtu ambaye unamkubali katika kazi zake unaweza kupata nafasi yeye kutambua namna gani unamkubali na mkawa mna katika point moja mkashibana, labda niseme hivyo.
Yeah.
So namshukuru na ni mtu ambaye ameniinspire sana mimi katika muziki, nimeangalia vitu vingi kupitia kwake na still bado naviangalia kupitia kwake. Na naamini ipo siku tutafanya kitu kikubwa kitachoshangaza dunia.
I like that. Sawa. Anaamini siku moja atakuja kufanya kitu kikubwa cha kushangaza dunia na Q Chillah.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi umerudia katika ile style yako ya mwanzoni mwanzoni kule kwenye ile kesho nimpende nani nini.
Yeah. Yeah.
Umeachana na hizi style ambazo katikati ulikuja nazo. Mimi ninavyofahamu ni kwamba kinyozi wako alikuwa siku zote ni Q Boy. Sasa hivi nani anakunyoa?
Well, tofauti tofauti, nimeanza kunyoa na tofauti tofauti, lakini ilikuwa Q ananinyoa kwa sababu kuna wakati mwingine inakuwa shortcut shako kuna haraka ambao lazima kwenda saluni labda nitachelewa. So yeye alikuwa anafanya hivyo, na mimi kwa mtu yote anaweza kuninyoa kwa sababu style yangu mimi mtu inafahamika tu, mtu anaweza kunyoa yote. So vinyozi tofauti tofauti kulingana na sehemu nilokuwepo na uharaka wa kazi nilokuwa nayo.
Kwa sasa hivi hakuna kinyozi maalum kama ilivyokuwa mwanzo tumezoea ni Q Boy. Sasa hivi ni tofauti.
Kibu ya kuwa kinyozi maalum. Kusema hivyo ni kama kumshushia hadhi yake alikuwa na WCB, lakini alikuwa ni mtu ambaye inawezekana ikatokea shortcut na akaimaliza hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa, I like that. Sasa hapo hapo talking about Q Boy kwenye kinyozi and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Kumekuwa na story mingi sana na tujawahi kupata the other side kutoka kwenu.
Yeah.
Ni kwamba jamaa yeye anadai Q Boy ndio maana hayupo tena sasa hivi na WCB, alikosea, alafu akaambiwa atapigiwa simu asimamishwe, lakini hakuvutiwa waya. Lakini mimi ninavyofahamu vibe yako siku zote ambapo tunafanya interview umekuwa ukija na Q Boy since way back long time, na nyie ni wana sana, ni washikaji sana.
Yeah. Yeah.
Ilishindwa kufikiwa point kwamba like msoti hizo issue au what really happened?
Unajua si kama WCB kwanza, hatunaga tabia ya kusikia WCB kama WCB amegombana. Mimi na miaka takriban 8, lakini hujawahi naamini kusikia hata tetesi ya mkorozano kwangu mimi na Mkubwa Fella, kwangu mimi hapa na Postale, Mendes, na watu tunafanya nao kazi. Sisi binadamu na binadamu tulivyo bwana, Sisi kama sanaa yetu sisi ni sanaa ya ubunifu. Ili ubuni kitu utabuni kitu kizuri, sometimes utabuni kitu kibaya.
Yeah.
Ukibuni kitu kibaya utaambiwa hichi kitu sio kizuri, kifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kukosea kwa sisi ni kitu cha kawaida. Tunaelekeza usifanye hivi, hivi na hivi na hivi. Na Q Boy nafikiri kama binadamu mwingine kuna kitu alikosea ofisini, alipokosea na alikuwa kuna mara nyingi vinatokea, lakini akaonekana kama mtu ambaye anapewa priority sana, hata akikosea akaonekana huyu jamaa azidi.
Ulikuwa unamcover sana. Ilikuwa inaonekana yeye.
Kuna Diamond anampendelea, Diamond anampendelea, Diamond anampendelea, Diamond anampendelea, kila kitu Q Boy anakizingua yeye afanye chochote sio. Unajua kwa sababu watu wanasimamishwaga, mtu anaambiwa na wiki sio ofisini, vitu kama hivyo. Kwa basi Q Boy akamwambia nasikiza nikwambie, itabidi hapa sisi kwa siku ngapi, akamwambia asimamishe kwa muda. Kwa hiyo nafikiri kama sio kwa wiki mbili, sio kwa kitu gani. Ya baada hapo, lakini baada vile sasa yeye badala ya kuchukua ile kama ni challenge, badala yake akawa anaanza sasa unasikia kuna vitu vya tofauti tofauti mtaani. Unajua vitu hamna kitu kibaya kama mtu ukiwa umesimamishwa katika kitu alafu ukawa unaendelea kufanya vitu vibaya. Kwa unadhihirisha kile kitu kilichokifanya inawezekana labda ni cha kweli hata kama haijakuwa kweli. Wakati ilikuwa ni swala tu nilio vitu vya ndani unaanza kuvitoa nje, kuvizungumzia nje, mara unasikia kuna hichi na hichi, alafu vitu vingine anavizungumza vingine labda kidogo vina element ya ukweli, alafu unazungushwa na uongo. Vitu vingine anaviongeza vitu vingine ambavyo sivyo ukweli. So inaelekea mtu inapanikisha. Kwa hata kama ilikuwa una haki unapoteza haki yako, au ulitakiwa ufanye hichi na hichi, unakuwa sasa unaenda unaharibu kabisa. Kwa sababu swala Q Boy iko ni swala dogo sana. Yaani ni swala dogo sana.
Ni swala dogo sana. Ni swala gani hilo?
Lakini unajua Waislamu tumeambiwa kama msilimu msalamu zako naye Mwenyezi Mungu atakusiri kiama. Kwa ina maana lakini zile kuanza hivyo unafikiri inawezekana?
Au ndo kosa la kuchukua gari lile?
Swala gari ni swala dogo sana. Swala tuseme toke na gari kufanya nini? Q Boy amekuwa akiendesha magari yangu makibao. Sio kuendesha paka gari nimemnunulia. Nimemnunulia gari mwaka jana tumia zaidi ya milioni 10 nafikiri. Nunulia gari. Kwa sio kitu ambacho baba hana gari useme tena gari ni yake ni ushamba.
Ile Alteza nyeupe ile.
Yeah, mimi mwaka jana nilimpa milioni 10 anunue gari. So usio gari haiwezi kuwa source ya tatizo la WCB na haiwezi kuwa source ya vitu binafsi. Chango swala langu mimi binafsi haiwezi kuwa source ya Q Boy hapo kwa tatizo pale. Ni swala la kiofisi. Watu wengine wanazusha gari ni vitu vya uongo. Tugana swala ambalo inawezekana mtu kutoka na gari, hapana, na gari ile alipewa na Zari ilikuwa akaifuel akaongeza mafuta.
Kozali alikuwa aware, alikuwa anajua.
Alikuwepo yeye alipewa na gari, Zari alikuja ofisini akamwambia akamuongeze mafuta.
Yeah.
Ya so hakuja swala la gari. Lakini kuna vitu kama wanadamu, mtu alikuwa amekosea katika ofisi, ofisi kampa adhabu kama utapigiwa simu tulia. Baada ya pale kama mwanadamu anatakiwa utulie. Kwa mfano Kifesi kuna kipindi alikaa miezi 6 simamishwa.
Nje. Eh bana, hatari.
Lakini hakuna mtu wote cha kusikia. Ilianza kusikika baada ya Q Boy kuwa yupo WCB, inaanza kusikia Q Boy na Kifesi. Sio kama umeelewa. Na Kifesi hata kwa wazungumza hivyo hakuwahi kuionyesha wale kusema kama yako na hivyo. Hamna. Imagine miezi 6 na hujui kusikia chochote na yupo tunazungumza na yupo WCB sasa hivi.
Na sasa hivi yupo pale.
So ni kitu binadamu sisi hatuwezi kupata. Mimi mwenyewe nakosea, kuna adhabu zangu nazopewa na uongozi wangu.
Naona adabishwa.
Yani mimi mwenyewe nakosea, kuna sehemu najua na ofisi najua kabisa kama ule ukala adhabu ya hivi na hivi. Ni vitu vya kawaida kwa sababu sisi tumeombiwa kukosea, na unapoelekezwa kitu, unapoadhabishwa haumaanishi kwamba eti wewe ni mkosefu katika jamii. Hapana, unaelekezwa pita hivi ili ufike tunapotaka kwenda. It was that way.
Okay.
Yeah.
I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the baddest boy Omary Tambwe aka Lil Ommy, nipo na Diamond Platnumz. Right about now na drop ngoma gani tena ingine na kwa nini, then mastori kibao yaendelee.
Kwa sasa hivi nina kuplay ngoma ya Stereo akiwa amemshirikisha Rich Mavoko, one of my favorite song.
Stereo.
Ya ngoma inaitwa Mpe Habari.
E bana Diamond, navyofahamu mimi ile The Scent You Deserve kwenye Chibu Perfume alikuja nayo Wema Sepetu.
Naam. Yeah. Yeah. Yaani mmoja ya mtu ambaye alishiriki pia kutoa ile. Yeah, kwa sababu unajua kile perfume lazima iwe na slogan fulani ya tagline.
Slogan, tagline.
So tulikuwa tunajadiliana na mimi na Mzee Mendes, yeah, na tukamshirikisha na yeye pia, na pia akachangia mawazo yake mpaka kwa pamoja tukapata the scent you deserve.
So ilibidi umguse ili aweze kuweka mawazo yake, au mlikuwa mna chat, mlikuwa mko pamoja mnaongea? Nataka kufahamu mazingira yalikuwaje.
Well, unajua perfume, vitu kama manukato ni vitu fulani vya naniliu vana uswaga nayo.
Unyamwezi fulani.
Na kwa haraka naniliu hapa nyumbani nikajua nikimshirikisha kwa sababu ni swala la wanawake pia inahusu pia, na ingekuwa ni rahisi pia. Ingekuwa iko South Africa ningemaliza tuna wifi pale, nikamwambia wifi maana tumalize hapo fasta fasta. Hivyo kwa hapa nikaona naweza kumaliza tu dakika 2 hapa. Hivi nikamuuliza hivi ukiona hivi inakuwa vipi hivi na hivi. So akachangia mawazo yake pia. Namshukuru. Unajua kitu ambacho mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, najitahidi na kuishi na watu wote vizuri katika maisha. Of course si vijana tunakuwa tunakutana na watu tofauti tofauti, tunakuwa tuna mahusiano mbalimbali, na katika kila mahusiano So yote yatadumu.
Yeah.
Kuna mengine hayataendelea kudumu, lakini inapoishia kudumu isiwe na sababu ya vita au adui.
Yeah.
Kwa hiyo wote ambao mimi nilikuwa na mahusiano nao najitahidi kuishi nao vizuri na niishi nao kama dada zangu. Na ni wengi naishi nao kama dada zangu.
Okay.
Yeah.
I like that. Hapo hapo ulipost picha ya Jokate kumtakia birthday na ukasema happy birthday to my beautiful Jokate, something like that, sawa?
Yeah.
Alafu hiyo picha pia ilikuwa ina comments nyingi sana pale, na katika hizo comments za watu ambao walikuwa wanauliza pale ni kama vile kulikuwa inafanyika reference. Reference hiyo ilikuwa ni kwamba wakati umeshinda tuzo MTV ulipost video clip na ukasema mtanyooka, ilikuwa ni ya Jokate, lakini ukaja ukapost tena kumwish birthday, alafu kibaya zaidi watu wengi walikuwa wanaitazama ni ile my beautiful Jokate.
Well, Jokate alikuwa ni unajua Jokate alikuwa ni mmoja mrembo ambaye alitokea katika Miss, kulikuwa zetu za Miss zile alitokea pia. Kwa ni fahari yetu wa Tanzania, ni mmoja wa warembo wetu Tanzania. Na kama nilivyosema mwanzo, unajua mahusiano mengi mtu unapokuwa mko nayo kuna time inakuwa unapoachana mwanzo mwanzo lazima kiwake kaka. Kianuka mbaya, gomvi, vita, matashtiti. Lakini kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa moyo wa kuweza kusolve na watu wangu wote, mimi naishi nao vizuri tu. Yaani mimi wanangu Kinyamwezi. Nikikwambia hii nikupe exclusive nyingine katika ngoma ya Miss, chini kuna translation pale. Kuna baadhi ya maneno pia hiyo kitu kiachangia.
Oh, Jokate kahusika kwenye hiyo subtitles.
Kuna baadhi, kuna sehemu moja hivi. Yeah.
Oh yeah? Nimeona hii I miss you kuna subtitles hapo chini.
Wakati yeah. Yeah, kuna sijui ni verse ya kwanza nafikiri kuna sehemu kuna baadhi ya maneno unajua.
Shout out to Jojo out there.
Yeah. So nafikiri kuishi na watu tu vizuri na unajua sisi WCB tulivyo sio watu wa kujikweza. Unajua sisi tunaonekana kama watu wa kujikweza. Sio watu wa dharau kujifanya kama kila kitu sisi tunafanya hata kama tunaweza.
You I know this.
Yeah, sio kama too much, no. Tunaishi na watu yani ni vizuri, na ndio maana Mwenyezi Mungu asaidia tunafika mbali. Hatujifanyi wajuaji sana. Hata kama kuna kitu mimi naweza nikakijua 100% lakini nikakushirikisha ili usione kama nimekudharau. So yeah, hivyo.
Sawa. Kuna kitu nilitaka nijipigie jingo lakini achana nacho hicho. Sawa eh? Wakati naanza Wasafi.com kuna line nilikwambia ibadilike.
Yeah.
Nashukuru uliibadilisha. Kwa hiyo sitaki kujipigia jingo hapo.
Hebu nikumbushe kwanza.
Nilikwambia ile where the hits belong ilivyokuwa imeandikwa ilikuwa imeandikwa tofauti, then nikakugusa ukaniambia kweli.
Kabisa. Yeah. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yeah, umeona kwa mfano kama vile.
Yeah.
So ina maana jue, unajua watu wanashindwa kuelewa. Ili uweze kupiga hatua, sio wewe peke yako ndio unaweza kufahamisha mtu ufike. Ni mchango wa watu mbalimbali. Na ndio maana mimi nawashukuru watu tofauti tofauti kwa sababu sio kusema tu eti ni mimi tu, na ndio maana unaona mimi na Mkubwa Fella na Mendez na Bob Tale na Ricardo Momo, tuna Makame.
Kame boy.
Tupo watu wengi tofauti tofauti ambao tushirikiana mwanzo, kwa sababu si lengo letu sio kujionyesha kama sisi wajuaji. Yaani sisi sio kujionyesha kama sisi ndio kila kitu, hamna. Sisi tunafanya kitu ili vijana tupambane katika hali ngumu tuko nayo kimaisha, tufike sehemu fulani. Katika kufanya tunashirikisha na watu wengine, bana hapo unaonaje? Hapa unaonaje? Kwa hivi naona vipi itakuwa vizuri. Ndio tunafika. Ukileta ujuaji katika maisha huwezi kufika mbali.
I like that.
Yeah. Na nakushukuru kwa lile bro.
Mara nyingi haina noma anytime. Mara nyingi ambacho mimi nafahamu umekuwa unasumbuliwa na mguu kama wa kushoto hivi, na kuna time uliwahi kwenda India sio kwa matibabu kitu kama cha namna hiyo.
Yeah.
Nataka kufahamu nini ambacho kilitokea kwenye mguu wako?
Kwa mguu wa kushoto kwa kuna kitu wa kushoto, wa kushoto.
Mguu wa kushoto si wa kulia, something like that. Wa kushoto, yeah.
Yeah. Siku ile ilikuwa ni kichupa, sasa ilikuwa ni kitu gani? Kwa sasa ni kitu gani? Nilikuwa nikishika hivi naona kama kuna kichupa, ama nikishika hivi kama kinauma. Siku ile ilikuwa ni waya, yani sikuelewa. Kikafanywa operation, baada hapo kikatolewa. Kaka nikaonesha hiki kwa siki kichembe cha chupa, siki plastic, sile ni nini. Baada kama mwaka nikaona kimetokea tena. Sasa nikaja, najua nazalisha vyuma kwenye mwili. Ikifanya hivyo, so nafikiri tu labda ni baadhi tu ya mambo ambayo yanatokea kwa mwanadamu, mitihani labda.
Au mambo ya makuzi kwenye utoto kule nini?
Labda inawezekana kwa sababu unajua mimi mwenyewe nimekulia Tandale kaka, na ukuaji wangu watu wa Swahilini kaka, unajua mbilinge, mbinde, sarakasi nini.
Hatari sana. Okay, right about now unaenda una drop ngoma gani tena ingine na kwa nini, then mastori kibao yaendelee.
Well, sasa hivi tunakuachia ngoma ya Lava Lava, Bora Tuachane.
Bora tuachane.
Ngoma ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ilitoka siku moja na kukubalika hapo hapo. Yaani ngoma ilitambulishwa siku moja ya upcoming ndo mara kwanza anatoka je kusikika na watu wakaipokea hapo hapo. Kiukweli ni Mwenyezi Mungu kamjalia bahati licha ya kipaji alichokuwa nacho, na sisi tunashukuru na tunaomba endelee kuisupport record label ya WCB kwa sababu sisi kama tulivyosema tunanyanyuana wenyewe kwa wenyewe. Moja nyimbo ambayo naipenda sana na ngoma ambayo inatawala sana katika spika zangu nikiwa nikiendesha gari naisikiliza sana kwa sababu oh.
Bado ngoma moja ya mwisho kwenye show la Kibabe the Playlist.
Kabla tujaenda kuisikiliza hiyo ngoma moja ya mwisho ambayo Diamond ataibonyeza, we still having time, bado tuna muda. Itabidi nimpe nafasi pia baadaye Mkubwa Fella naye aongee chochote pamoja na SALLAM, lakini acha kwanza nimalizane na Diamond. Sawa. Bana Mondi, mimi kuna swali wanajiuliza sana.
Naam.
Mara nyingi ninapokuja Madale kwenye events mbili tatu kama zile 40, kama ni birthday or anything, namkuta Madam Rita yupo karibu sana, Madam Rita anakuwepo karibu sana na Zari.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sometimes wakati ule team mdogo anambeba mtoto anaingia ndani, sometimes mnasafiri naye mpaka South Africa nini. Swali langu, kuna ukaribu wowote, kuna undugu wowote wa yeye na Zari, au ni kwa sababu ya connection yako, yani wewe na Madam Rita ndio maana Zari amekuwa naye karibu?
Nafikiri swala ingekuwa wenyewe ungeuliza vizuri ndugu yangu. Lakini watu ambao wana maelewano mazuri, wana background, nafikiri background yao nzuri, wana background nzuri kwa pamoja, yani kwa watu ambao wanafahamiana. Yeah.
Okay, so I thought labda ni kwa sababu ya connection yako and stuff like that. Sawa.
Labda yangu ilikazia tu.
Eh?
Labda yangu ilikazia tu.
Yako ilikazia tu eh?
Labda.
Sawa, I like that. Ulipromise kwamba utakuja na album, lakini so far bado sijaona chochote kile.
Yeah.
What is happening? Kitu gani ambacho kinaendelea?
Well, nafikiri kuna muda right tu wa kuondoka na hii album itoke, lazima singles zianze. Na nitatoa album mbili kama nilivyoahidi, international na moja locally. Na as the same thing, I've dropped two singles, international na locally.
Double album.
So ndo naondoka yote na kaka hiyo naenda kwa
Okay, unapotoa ngoma target yako kubwa inakuwa ni nini? Ni kupata digital downloads nyingi, kupata views nyingi kwenye mitandao kama vile juzi jana nimeona umesha views kwenye YouTube, au kupata massive airplay kwenye radio and TV?
Nafikiri tu vyote, cha muhimu ni nyimbo watu iwafikie. Nyimbo iwafikie, fanya kuchangia watu wachangie. Unajua vitu kama hivyo, kwa sababu ili kesho naweza kufanya kazi nzuri tena. Sitaweza kwenda kushoot video kama mtu kienda katika digital afu nyimbo aka download bure. Ndio maana tumeanzisha kama wasafi.com, wasafi.com mtandao ambao namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kadri siku inazidi kwenda karibu wasanii wote, kila mtu akitoa nyimbo wasafi.com na watu zinawafikia.
Yeah.
Mtu aweze kudownload achangie 300 pale, na kuna hayo ma YouTube, mtu akifika pale nyimbo ikute pale. So radio zipige ili watu wasikize nyimbo, lakini at the same time kwa kitu kidogo cha kutuchangia ili tuweze kufanya kazi nzuri zaidi. La sivyo sasa tutashindwa kwa sababu sisi sio matajiri. Sasa tutawezaje kufanya tena? Lazima mtu achangie kidogo ili burudani ziendelee kutoka.
Yeah.
Yeah.
Msanii ambaye najua wasanii wengi wana ndoto ya kuingia WCB, sawa.
Yeah.
Interviews nyingi huwa zinafanyika hapa, sawa, lakini wasanii wengi wana ndoto ya kuingia WCB.
Yeah.
Qualities ni nini? Sifa za mtu msanii kuingia WCB ni zipi?
Nafikiri viongozi hivyo Mkubwa Fella.
Yaani kikubwa hilo labda nilizungumzia mimi.
Yeah.
Kwanza sifa, kwanza kuwa na discipline.
Nidhamu.
Nidhamu ndo kila kitu. Alafu chengine kipawa, lazima mtu awe na kipaji. Kwa sababu bila kipaji hata kama una discipline lakini kipaji huna pale WCB sasa hatukuhitaji.
Kabisa.
Umeona?
Manake
Lazima kwa hiyo vitu viwili vilingane, lakini sana kisimame sana discipline.
nidhamu, yeah. Okay, I like that. Diamond, najua mara ya mwisho ulikutana na Future South Africa kwenye tuzo za MTV.
Yeah.
Unakutana naye tena Julai 22, sawa, kwenye show ambayo washikaji wa Castle Lite Unlock wanaidondosha hapa Bongo.
Kabisa.
Wakati mmekutana kule na Future South Africa, kwanza kuna stories zozote zile zilipigwa? Manake nakumbuka mwaka juzi ulikutana na Neo, alafu mkapiga story, baadaye vitu vika happen.
Yeah.
Lakini mwaka jana amekutana na Future, kuna plans zozote zile ambazo mliongea?
Mimi na Future personal kukutana kuzungumza chochote, lakini uongozi wangu kama kawaida yake wanajua kwa ni mistake 100 go.
Mendez hatari.
Kabisa. Wanakuja sasa hivi kufanya show, na tulipokutana nao pia South Africa imenifunza kuona jamani mtu gani akiwa kwenye stage. Imefanya nijiandae na kujiami pia anapokuja hapa sija kanivua nguo nyumbani kwangu.
Jamaa na energy.
Bro. Na magoma yao yale juu ya matrap yale yanaamsha, hata kama nyimbo hujui mtu ajisikia tu weuke.
Matrap ya.
Kwa hiyo nimejiandaa vizuri katika show tarehe 22, aje nimkaribisha, nimuoneshe kabisa kama kuna wasanii wa Tanzania ambao wakifika kwenye stage ni zaidi ya wao wanaofanya na wana uwezo mkubwa pengine kuliko wanachokifanya.
Okay, bana, sasa bwana Nasibwe, ubwabwa lini yahe kwa Zari?
Naam. Ubwabwa nafikiri kitu tunajua taratibu bro. Kitu taratibu, lakini kwanza kutengeneza system nzuri ya maisha ambayo hata kesho na kesho kutwa tuje tukashikana mashati ya labda mambo tena ushamweka mtu ndani alafu cha kumlisha hauna. Yeah, so tuko tunamaliza maliza kwanza kuweka misingi mizuri ya kimaisha, afu mengine atafuata.
Okay, ikitokea kampuni inataka kununua akaunti yako ya Instagram ambayo ina followers 3,700,000 na kitu hapo plus, sawa. Nataka niangalie thamani. In case ikitokea, utaiuza akaunti yako kwa shilingi ngapi?
Dola milioni 300 na laki saba.
Dola t-shirt.
Dola milioni 300 na laki saba.
Dola milioni 300,700,000.
Na laki saba.
The same number ambayo iko pale kwenye ile.
Iko pale.
I like that.
Wakati huko Marekani miaka kama mitatu miwili mitatu actually nyuma, kwenye E online uliwahi ku come out ukaeleza net worth yako by then, sawa?
Yeah. Me, I've never spoke about my net worth.
If yeah. You never spoke about that.
I've never.
Ile video clip ilikuwa ikitambaa kwenye mitandao ilikuwaje sasa?
No, it's just I've never kusema ati kuestimate sijawahi.
Kuestimate net worth yako.
Sio tu alianza tuko na hivi na hivi na hivi na hivi.
So ile video ilikuwaje?
Mimi sijasema tasema nangu sikumbuki, labda ilikuwa ni utoto, sikumbuki.
Iliwahi kutoka kwenye E online. Sasa if you can come out though, maana najua hapa kuna washikaji na wenyewe wanatazama. Mpaka sasa unaweza ukakadiria net worth yako ikoje? If you can come out though.
Hamna. Hamna, mimi sina kitu bana.
Au unaogopa wale jamaa watagonga hodi wale?
Hamna. Jamani niko nao.
Eh?
Niko nao jamaa wanajua net worth yangu, wanajua wale.
Okay.
Wanajua sasa hivi uzuri vijana tu vya kutangazwa katika kama Wamarekani wanavyofanya, lakini sasa hivi TRA wanajitahidi kujua net worth ya kila msanii.
Yeah.
So TRA pale nafikiri ukifika hapo unaweza kukuta kuna list yangu Diamond net worth yake hii. Tunajitahidi lakini bado muziki wetu kwa sababu hajakuwa na malipo hivyo.
Okay.
Tunajitahidi uongo na kweli hivyo hivyo kuungaunga.
Alright, Diamond, inabidi uende kumaliza ngoma ya mwisho alafu nije kumalizana na Salam na Fela tena kiaina, lakini kabla hujaenda kumaliza ngoma ya mwisho, right about now ni maswali ya yes no, ndio au hapana, alafu tutaenda kwenye tofauti kati ya.
Yeah. Yeah. Sawa. Sawa.
Are you ready?
Sawa.
Okay, let's do this.
Alright.
Yes no, ndio au hapana. Bado una chat na Wema?
Ndio.
Bado una chat na Jokate?
Ndio.
Unapiga story na Q Boy?
Ndio.
Unajipaka poda usoni kila ukitoka?
Hapana.
Ah. Ni kweli unampendelea sana Rayvanny WCB?
Hapana.
Mimba ya Hamisa Mobetto ni yako?
Hapana.
Mimba ya Tunda 76 ni yako?
Hapana.
Umekopi idea ya video ya Neo Do You kwenye video yako ya Miss You?
Hapana.
Chakula unachopenda kula sana ni chips zege?
Hapana.
Utakuja kupata nominations za Grammy?
Of course, yes.
Collab na Tiwa Savage umelipa?
No.
Ni kweli unanunua tuzo?
Hapana.
Ni kweli unanunua views YouTube?
Hapana.
Ni kweli picha za Wasafi lazima zipitishwe na wewe?
Hapana.
I Miss You umemwandikia Wema?
Hapana.
Bado unampenda Wema?
Hapana.
Huwa una miss Wema sometimes?
Hapana.
Are you and Wema friend with benefit?
Hapana.
Are you and Wema friends with benefit?
Hapana.
Simu yako ina password?
Ndio.
Zari anaijua password yako?
Ndio.
Unashika simu ya Zari?
Hapana.
Unamfokea Zari?
Hapana.
Ulishawahi kununua vocha ya 500?
Ndio.
Aha. Tutegemee kumwoa Zari soon?
Ndio.
Okay, right about now ni tofauti kati ya Chibu na Nasibu.
Chibu na Nasibu.
Yeah.
Chibu ni msanii ambaye anafanya kazi ya muziki. Nasibu ni kijana tu kutoka mtaani Tandale ambaye anajaribu kuicontrol na kumuendesha huyu bwana Chibu aende huku sasa hivi imba fa hivi, lakini ndio tofauti ipo hivyo.
Harmonize na Rayvanny.
Naam. Tofauti zao.
Tofauti kati ya, yeah.
Harmonize anatokea Mtwara, Rayvanny anatokea Mbeya.
Zari na Wema.
Zari anatokea Uganda, Wema anatokea Tanzania.
Tale na Fela.
Tale Morogoro, Fila Morogoro.
Kirungule.
Salam na Fela.
Mmoja Mpemba, mmoja
Moja Mpogolo.
Okay, right about now unamaliza ngoma gani ya mwisho then nije kumalizana na mastori ya mwisho pia na Salam na Fela?
Naenda kumaliza ngoma kutoka kwa Rich Mavoko. Ngoma inaitwa Sheri. Well, of course ngoma ni kama tu yani ujue WCB kuna nyimbo nyingi sana bro. Nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo tukisubiria sasa mpaka ile system kila nyimbo tu tunaanza kutambulisha natoka itatupa tabu. Kwa nyimbo zingine sometimes zinawekwa tu wasafi.com mtu anakutana nazo kwa sababu tukisema system ya kila mtu anaanza kutoa nyimbo leo official mtu anatoa nyimbo itatupa tabu. Kwa sababu tegemea tu kuna nyimbo nyingine tunasikia ipo.
Okay.
Na wasiseme zimevuja, wasiseme kama zimetolewa, wachukulie tu nyimbo mtu Lil Ommy ukisikia butua tu.
Ndio imetoka hiyo.
Hii ndio imeshatoka hiyo.
Okay. So
Kwa kuna nyimbo hii mimi naipenda sana. Of course mimi na Zari tunaipenda sana nyimbo inaitwa Sheri.
yeah.
Haijasababisha ndio sehemu yetu kwa sababu eti imevujishwa sisi. Hapana. Lakini nyimbo kali ya Mavoko yuko na Fid Q na nafikiri nyimbo wanaishoot nafikiri ni kesho nafikiri.
Oh yeah.
Yeah, na ilikuwa haijatoka official lakini ipo kwa mtu aiplay yeye ipo.
Ipo. Okay, enjoy this one. E bana mkubwa.
Yeah.
Tumeshamaliza mastori na Diamond.
Karibu sana.
Yeah, kuna stori zozote zile ambazo tungependa kusikia pia kutoka kwenu? Salam pia.
Kikubwa kama tunasema Jumatano kuna biashara inakuja ya watu walilalamika kwenye perfume ni bei kali huko kama nilivyo kukoti wewe hapo.
Yeah. Yeah.
Lakini tumesema basi tunataka sasa tutafute bidhaa kuanzia 300 mpaka 20,000. Na ukiangalia mimi hapa nina kofia mbili, na kofia ya mziki na nina kofia vile vile upande wa manispaa pale ya Temeke.
Ni diwani kata ya Kilungule.
Diwani pale.
Kwa hiyo vile vile na mimi ni balozi wa kuwasimamia watu na kwenye mtaa wangu wapo vijana.
Yeah.
Kwa sasa imefika wakati WCB nayo ije kusupport, sio kwenye muziki tu, ni kwa sababu ishakuwa kiwanda, Nasibu ni kiwanda, basi na mimi namkaribisha Nasibu sasa kama diwani aje kuwekeza kwenye kata yangu.
Aje kuwekeza.
Ushanifahamu?
I like that. Yeah.
Kwa hiyo la msingi tunachotakiwa wadau, mashabiki wazidi kumwombea dua Nasibu, wazidi kumsupport Nasibu ili mradi makoo haya yakuwe, tusaidiane kwa ujumla kwa kupitia tumetoka mtaani kusaidia mtaa, basi sasa ionekane serikali watu wa mtaani nao wamekuja kuongeza kitu katika serikali yetu.
I like that. Nimependa. Je, madogo ambao wanasikiliza right now na Watanzania, kuna fursa za kuweza kupata kazi hapo michongo and stuff like that?
Ndio maana tukasema kwanza discipline.
Uh-huh.
Umeona? Kwa hiyo hata kama utakuwa mtaani, inawezekana tukaleta hizo bidhaa tunazotangaza kesho kutwa, ukaambia bwana sikiliza, tunakuletea huko katika kata yako au katika mtaa wako, wewe utakuwa kama agent. Tunaomba usimamie vizuri. Uaminifu na hiyo uamini na hiyo heshima uwe nayo kidogo.
Okay.
Maanake vitu vingine hivi ujana wanasema ni kitu fulani kinachopoteza mtu akili. Yaani ujana kama ni uenda azimu. Leo ukimwambia mzee ujana wako uliutumiaje atasema, lakini ukiniambia ujana wako nimeutumiaje sina jibu kwa sababu sijavuka bado.
Uenda wazimu. I like that.
Karibu sana bwana Salam Mendes.
Okay, Salam Mendes. Anything you want to share?
Kwanza nataka nirekebishe kauli ya Diamond ambaye alisema kuwa mimi ni Mpemba, au sija Wapemba wakanyewe wakanitafuta. Mimi kwetu ni Kidodi, karibia na Kilombero kule kama unaelekea Ifakara.
Kidodi, eh?
Mimi ni Mvidunda.
Uh-huh. Uh-huh.
Ya, hicho ndo kitu ambacho kwa niweke sawa. Maana ndo kwetu na ndo kwenye nyumba yetu na mimi sio Mluguru, ni Mvidunda.
Okay.
Morogoro kuna makabila mengi sana. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo hicho niweke wazi. Alafu cha pili, hiyo siku ya Jumatano ambayo tutazindua hiyo bidhaa haitozinduliwa tu Dar es Salaam.
Mm-hmm. Yeah.
Iko ikae sawa kwa wakae karibu na page ya Diamond ya Instagram, social media yake yote, na waendelee kusikiliza media zote.
Okay.
Bidhaa itapozinduliwa siku ya Jumatano zitapatikana katika mikoa tofauti ambayo itakuwa ni Mbeya, Mwanza. Tutatoa namba za simu na maeneo ambazo bidhaa itapopatikana hapo siku hiyo ya Jumatano.
Oh yeah.
Wanaweza wakapiga simu wapata hadi Kenya kwa Mombasa ambaye tayari. Kwa hiyo distribution kifupi East Africa.
East Africa.
Kwa hiyo tunazidi kuangalia madila wote ambao hiyo bidhaa itapofika. Kwa hiyo tutapotangaza basi tutatangaza hapo na listi za namba na sehemu ambazo zitapatikana. Kwa hiyo hicho tunaomba support zao ili waweze kusupport na tuweze kutoa ajira, kwa sababu hiki ni kiwanda ambacho kinatengeneza hii product. Kwa hiyo ajira zitaongezeka nyingi na vitu ambavyo vitaendelea vikuongezeka.
So far mtaki kutuambia ni bidhaa gani? Tusikilize Jumatano.
Na sikiliza Jumatano, kaa vizuri, subscribe page ya YouTube ya Diamond Platnumz, follow Instagram ya Diamond, Twitter, Snapchat zote. Hakikisha ukifollow vile vitu, update zitakuwa pale kwa muda wote.
Okay, I like that.
Yeah, asante sana.
Nimependa hivyo ambavyo mmekuja kuwatazama wale maniga ambao walianzaga na Diamond since way back. Swali moja la kichokozi, wakati ulikuja hapa kwenye Campus Vibe mwaka jana, ulisema kwamba we na Diamond kuna time zinaweza zikapita siku tatu, siku mbili ampigi story nini.
Kabisa. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Wakati mna discuss lakini mambo yenu ya kazi, alafu inatokea kama hamuelewani.
Yeah. Yeah.
Alafu kama mnaminyiana siku kama mbili hivi. Kitu gani huwa kinawarudisha tena?
Kwa sababu ndo kazi inafanyika. Kwa sababu at the end of the day kuna vitu ambavyo vinapishana. Yeye anataka hiki, sisi tunataka hiki. Na mtu unapotaka kitu fulani au kitu fulani ambacho kinafanyika, unaweza kuna wakati unatakiwa ashoot drop fulani ya nini, watu shakula hela ya show. Anatakiwa ashoot, na Diamond hawezi mtu wa kushoot na simu. Ni mtu ambaye anataka kushoot kabisa, kamera Lukamba yuko wapi, akae wa edit, atafute nguo avae na nini. Sasa time ile inaweza ikapotea, na kule promoter analalamika anataka promotion yake ya show iende.
Vitu viende ya.
Yeah, sasa kwa sometimes unaweza mkagombana, mwisho mkagombana kwenye simu kabisa, mkazinguana, basi sawa, utapofanya utaamua mwenyewe ufanye usifanye. Kwani vitu kama hivyo vinatokea, lakini hawezi kwenda sio kusema labda mgombane na mwezi kwa, lakini at the end of the day tunabishania katika maendeleo.
Okay.
Yeah.
E bana Diamond, neno moja la mwisho mkubwa, salam pia.
Mimi neno langu la mwisho, tunaomba support. Support ndio kitu kimoja ambacho kikubwa sana ili kuweza kufanikisha hili lengo.
Okay.
Ambalo lengo letu ni kuweza sio kwa sisi kufanikiwa, bali na kuongeza vipaji vingine na kuongeza maendeleo ya nchi.
Okay.
Mimi neno langu moja la mwisho kwamba kwanza tunashukuru Times. Kila siku ninavyokuja naona mabadiliko.
Yeah.
Na ubaridi angalau mupunguze kidogo. Hii neno la mwisho. Halafu chingine vile vile bado support, muzidi kusupport watoto wanaokuja kuja wasanii wapya. Na chingine tunaomba lini mnafungua TV yenu? Nimemaliza.
MD kisha kusikia. Mondi.
Mimi nikushukuru sana Lil Ommy, umekuwa ukitusupport so tu WCB, so tu Diamond, ila vipaji vingi vya Tanzania.
Yeah.
Na chingine kikubwa ambacho nakipenda sana na kifurahi kila siku, the way unaonyesha mabadiliko katika Kipindi chako kila siku unaleta vitu vipya, unafanya inakuwa kiusasa zaidi. Unaelewa eh? Mimi nafurahi sana kwa sababu kiona kipindi hiki kinavyozidi kukua ndio sanaa yetu inazidi kukua na kufikishwa mbali zaidi.
Yeah, definitely.
Nashukuru kwa kunipa nafasi. Kuna wasanii wengi walitamani kuwa hapa leo, lakini leo nimebahatika zamu yangu mimi. Nakushukuru sana, nashukuru sana Times FM, nashukuru wote waliotusikiliza, waendelee kusupport, waendelee kurequest Fire, waendelee kurequest I Miss You. Na nadhani baada ndani ya wiki mbili, baada ya wiki mbili au tatu nadondosha mashine nyingine. Yeah.
Okay. All right. Bana guys, imekuwa poa. Mimi ni the Baddest boy Omary Tambwe aka LilOmmy, au sio? Make sure una subscribe kwenye channel yangu LilOmmyTV kutazama interview hii hapa yote ya kibabe. Endelea kusikiliza Times FM. My brother Jerry anakuja kwenye the chat kuhesabu zile ngoma kali 20. Nikutakie weekend njema, au sio? Na kama Eid ndio inakuja, tupeane hizo code pia za pilau nini, hatari sana. So guys, have a nice weekend y'all.
Yo, what up, ladies and gentlemen? My name is Platinum Diamond, Chibudi, Chibude, toka WCB Wasafi. Nilikuwa na interview hapa katika the playlist ya Times FM na Lil Ommy. It was one of the greatest interview na nimependa sana. Kizuri ninachokipenda kuhusiana na Lil Ommy ni kwamba kila siku anazidi kuwa mbunifu zaidi, anazidi anatafuta namna nzuri ya kuweka engo ya kuuliza maswali. Unajua kuna maswali ambayo kila siku yanaboa ukiulizwa yale yale, sometimes mtu anakuwa anachoka. Jana umeulizwa, leo unaulizwa, lakini yeye anaweka tofauti, anatafuta engo nzuri ya kukuuliza. Anafanya research kabla ya kufanya interview ili akija akuulize vitu tofauti tofauti na vitu ambavyo pia tu sio kukujenga wewe au kukujaza tu, lakini pia kusaidia katika watu wanaokusikiliza kama wasanii, upcoming artists na watu tofauti tofauti ambao wanakutazama kwa namna moja au nyingine. So the interview ilikuwa nzuri sana. Shout out kwake na asante sana. Nimejitahidi kujibu maswali yangu kadri Mwenyezi Mungu alivyonijalia. So kama sehemu nilibolonga nikateleza. Lakini kitu kingine tu nikwambie kwamba I've been launching my new product, natambulisha bidhaa yangu mpya kabisa katika soko avi bana. Na watu mkae tayari katika tour ya Wasafi Festival itakuwa nenda katika mikoa 10 sehemu mbalimbali, kila chochoro avi bana. Nimedondosha ngoma mbili Fire, nimedondosha na Miss You. Nawashukuru kwa support kubwa sana mnaonipa sana sana sana, asanteni sana. Muendelee ku request katika the playlist, muombe kila dakika ili ngoma igongwe na vitu kama hivyo. Asanteni sana, see you.
The playlist.